إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tunaendelea kuzungumzia mada yetu ya ndoa ambayo tulikuwa tunajaribu kuzungumza matatizo katika ndoa zetu, na hii ipo kwenye YouTube. Ukiitizama matatizo ya ndoa zetu, tumefikia namba 11. Leo tunaenda kwenye nambari ya 12. Na kabla ya kuendelea na gumzo hili, nitajaribu kukizungumza kitu tu kwa leo ili watu wakipatie faida. Ndugu zangu, juzi nilivyokuwa nikitizama Facebook, nilimuona bwana mmoja ametuma picha. Alituma picha ya mwanamume amekaa kwenye kochi, halafu kuna mwanamke amepiga magoti mbele yake, kisha akauliza swali kwamba wanawake hawa wamepotelea wapi? Watu wakajibu maneno mengi ya kujibu, lakini na mimi nataka kujibu vile nitakavyojibu, pamoja na kwamba nilicomment mimi pia katika jambo lile, niliweka comment yangu, lakini leo nataka kujaribu kulizungumza jambo hili kidogo kwa upana zaidi lieleweke. Ndugu zangu, wanawake wa aina hiyo wapo na wataendelea kuwepo, kwa sababu katika maisha haya ya dunia tunayoishi, waja wa Mwenyezi Mungu walikuwepo, wapo na wataendelea kuwepo. Waja wema wapo na wataendelea kuwepo daima mpaka ulimwengu utakwisha. Hakutokuwepo na watu waovu peke yake, wala hawatokuwepo wema peke yake, watakuwepo watu wa aina zote. Kwa hivyo wanawake wa aina hiyo ipo. Ukifuatilia katika mada zangu za ndoa utaona mwanzo mwanzo nimeyazungumza mambo haya. Ndugu zangu, mara nyingi sana, mara nyingi sana sisi wanadamu tunapata matatizo mengi sana katika ndoa zetu, na mara nyingi ndoa zetu tunapata matatizo kwa sababu tunakosea mwanzo wa ndoa, na mwanzo wa ndoa ni katika kuchaguana. Pale kwenye kuchaguana ndipo tunapopata matatizo. Utaona mtu upate mwanamke umuokote vichochoroni, umuokote sehemu ambazo hazistahili, mkutane katika njia zisizokuwa za sawa, uende naye nyumbani, huyu ndio awe mke wako, ndio awe mama wa watoto wako, kisha utegemee mtu huyu akunyenyekee katika njia ambazo unazistahili, unazifikiria we kwenye akili yako. Haiwezekani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza jambo hili, akatuambia kwamba wanawake huchaguliwa kwa namna nne. Tunkahul mar'atu li arba'a, wanawake huchaguliwa kwa mambo mane. Mara nyingi wanaume huchagua wanawake kwa sababu ya uzuri wao, na hapa ndipo kimbilio la watu wengi. Kila mmoja ataka kukimbilia mwanamke mzuri, mwenye kifua kizuri, mwenye mashavu mazuri, mwenye rangi nzuri, mwenye nywele nzuri, wa ahlul majarra. Na tumesahau kwamba mwanadamu hubadilika, uzuri wake hautokaa milele, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanadamu wa man nu'ammiru nunakisu fi khalqi, mtu anavyokuwa ndivyo mabadiliko ya miili inavyokuwa, hawezi mtu akawa ni yule yule. Sasa mtu huchaguliwa kwa sababu ya uzuri, mtu huchaguliwa kwa sababu ya mali, mtu huchaguliwa kwa sababu ya nasaba yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitushauri akatuambia, fadhfaru bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini. Ukichagua mwanamke mwenye dini, haya utayapata. Na hata mwanamume, wanaume pia utakuta wanawake wengi wanalalamikia kuhusu jambo hili, lakini wanaume wapo wenye sifa nzuri wanaoishi vizuri na wake zao kwa imani na huruma. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke naye tatizo lake alipotaka kuolewa alitizama tu, ah, huyu mashallah handsome, huyu bwana ana Prado, huyu ana hivi, huyu ana hivi. Sasa hivi vitu vyote katika ndoa havisaidii vyovyote, lakini ungefuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Mtume ametuambiaje? Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Akaja mtu kutaka kukuolea binti yako, ndugu yako, whatever wako, we mtizame sifa zake, awe na dini na tabia njema. Kwa hiyo ndugu zangu, wapo wanaume wapo na wanawake wapo ambao wana sifa ambazo ni za unyenyekevu Katika majumba, lakini jinsi ya kuchaguana, ulimtafuta wapi huyo mwanamke? Ukitaka uwe na mwanamke mzuri katika nyumba, mnyenyekevu, atakayekuwa na adabu, atakayekulelea watoto wako wazuri, basi hakikisha kwamba umemchagua katika sehemu zinazostahili. Na ukitaka uwe na mume mzuri, mume ambaye atakuangalia, atakuwa na huruma na wewe, ni yule ambaye mume atakuwa na tabia njema na atakuwa na dini. Huyu hatakusumbua katika nyumba yako. Kwa hivyo hapa nimetaka tu kulitanguliza jambo hili ili watu waache kuwalaumu kwamba hakuna wanawake wazuri. Si kweli, wanawake wazuri wapo, tena katika watu ambao ni mujtahiduni ni wanawake kuliko hata sisi wanaume. Mashallah, wanawake wana asili ya kusubiri, wana asili ya kuvumilia. Madhila mengi wanafanyiwa na wanaume. Kesi nyingi ambazo utazipata kati ya mume na mke, utaona maonevu mengi wanafanyiwa wanawake, lakini wanawake wanastahimili, wanajaribu kuangalia utu, wanajaribu kuangalia kama alivyotusisitiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametusisitiza katika ndoa kuna mambo mawili muhimu sana, mawaddatan wa rahma, kupendana na kuoneana huruma. Sasa wanawake wanaangalia sana. Mbona mwanamke saa ingine anateketea, anaungua katika nyumba kwa sababu ya mapenzi, anampenda yule mwanamume, na mwingine kwa sababu ya huruma, kumwangalia au huyu sasa nikiachana naye, hawa watoto nao hawa hivi. Kwa hivyo wapo wanawake wema, wapo wanawake wazuri, ila sisi ndio twenye matatizo katika kuwachagua hawa wanawake wazuri au hawa wanaume wazuri. Kwa hivyo nimependa kulizungumza hili kwa kulirudia, japokuwa hili tulishalizungumza. Nimeamua tu kulirudia, na halafu katika kulirudia kwangu ili kuweka sawa pale ambapo watu wanafikiria vibaya. Ndugu zangu, tutaendelea na mazungumzo yetu kama kawaida kwamba katika ndoa kuna haki. Tumesema katika ndoa kuna haki, na haki zipo, haki za mwanamume kumfanyia mke wake na mwanamke kumfanyia mume wake, na haki za ushirikiano. Na tulianza na mwanamume tukazungumzia haki za kumtimizia mke wake kwa maana ya mahitaji ya ndani ya chumba na mahitaji ya ndani ya nyumba. Tukayaeleza haya kwa kirefu na taratibu zake na namna zake ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipanga. Lakini ndugu zangu, tukiendelea jambo hili leo nitajaribu kuizungumza japo kwa ufupi, kwa sababu nimeanzia mengine. Nitajaribu kuzungumza haki moja katika ndoa, nayo ni kuishi kwa wema. Mwanamume anatakiwa aishi na mke wake kwa wema, kwa huruma, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki hii utaipata kutoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye ameifundisha. Kipi Mwenyezi Mungu anatuambia? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, waashiruhunna bilma'rufi, ishini nao hawa wanawake kwa wema. Mwanamke watakiwa uishi naye kwa wema, na hata unapoozeshwa waambiwa kwamba mwanamke ishi naye kwa wema, na ikiwa humtaki pia muache kwa wema. Usimtese, usimdhalilishe, usimfanyie mabaya, utakuwa wakosea. Sio haki za kisheria. Haikuja kwamba ile arrijalu kawamuna ya kwamba wewe ni mfalme basi wewe uwe manyanyaso na ubabe na hivi. Ile kawamuna ya pale ni ya usimamizi. Umsimamie mke wako, umuone anakaa katika milango ya sheria, hatembei uchi, havai nguo ambazo hazistahili, anaangalia watoto vizuri. Unamweka mwanamke, unamsimamia katika ibadati zake, unamsimamia katika majukumu yake. Hii ndio kawamuna aliyoizungumza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika moja ya haki ya mwanamume kumfanyia mke wake ni kuishi naye kwa wema, ni lazima. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wanaume kuishi na wake zao kwa wema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuishi na wake zetu kwa wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.